Leo bwana, watazamaji wangu Haswa TV, nimetembelea shamba. Sasa nimetembelea vijijini huko mbali, kama unavyoona vijumba jumba hivyo, lakini ni nyumba makazi ya watu wenyewe wanaishi, ndio makazi yao mama kabisa, kama unavyoona hapo mbele yako. Nimetembelea sehemu moja ya Ndanda, halmashauri ya Ndanda ndani huko, kwa kimafia tunasema vichokononi.
Jambo za leo. Salama, shikamoo. Naona leo umepania leo.
Sehemu moja inafahamika kwa jina la Likwachu. Sasa nikatembelea maeneo bwana, udongo mwekundu mzuri kwa kulima muhogo, mahindi, mbaazi, njugu mawe, karanga na vitu mbalimbali wenyewe wanalima.
Imekuchanganya mvua nini?
Kilimo chao mama ni mahindi. Chakula mama kinacholiwa huku bwana ni ugali. Ugali kwa mboga ya pitiku. Nikikwambia pitiku namaanisha bamia inakatwa katwa vipande, linachanganywa na majani ya maboga, halafu anachanganya na chumvi, unawekwa jikoni, unakorogwa. Pitiku hilo kwa ugali wa dona. Sasa mimi nikatembelea huko nikasema, hebu kwanza nitoke Mafia katika kisiwa kupunga upepo wa bahari, ngoja kwanza niende nikapunge upepo wa bara huko. Basi nakwambia nikaja huku na mwenyeji wangu hapo, tuna kibao cha hifadhi nikakiona hauruhusiwi kufanya matembezi huko kwenye kibao. Huko ndio Likwachu hilo shamba la mahindi. Kilimo kikubwa ni mahindi, na mahindi yanakubali sana mahindi, mikorosho kama unavyoona mikorosho inazaa sana sana.
Hapa alimi
Karibuni Likwachu jamani.